Karibu katika Social Update toka Ruvuma TV Online, habari kiganjani kwako. Kwa mujibu wa takwimu toka shirika la kimajanga la kimataifa nchini Indonesia, takriban watu 832 wamepoteza maisha baada ya tetemeko kubwa la ardhi la tsunami kukipiga kisiwa cha Sulawezi nchini humo. Shirika hilo limedai kuwa juhudi za kuwatafuta manusura zinaendelea na idadi ya vifo inatarajiwa kupanda kutokana na maeneo mengi ambayo hadi sasa hayajafikiwa na waokoaji. Shirika hilo limeongeza kuwa eneo lililoathiriwa limekuwa kubwa kuliko ilivyodhaniwa. Idadi ya vifaa duni vya uokoaji imeelezwa kuchelewesha kuokoa miili 60 ya watu waliokwama kwenye kifusi cha jengo moja la hoteli iliyoanguka. Aidha, imeelezwa kuwa kaburi lenye urefu wa mita 100 limechimbwa kwa ajili ya kuwazika watu waliofariki kutokana na tetemeko hilo lililotokea siku ya Ijumaa nchini humo. Kutoka Social Updates ya Ruvuma TV Online, habari kiganjani kwako. Mimi naitwa Innocent Olomo. Kwa habari hizi na nyingine usisahau kututembelea kwenye website yetu kwa kuandika www.ruvumatv.co.tz na kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.